Habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel zetu ambazo kwa hakika wewe ni wa thamani sana. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe utakuwa unapitwa na vitu vingi sana vya msingi. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye ni kubonyeza maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe ili kuweza kupata mfululizo wa matukio sambamba na video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako mitandao yetu ya kijamii. Na siku ya leo bwana, tumeweza kufunga safari kuweza kuzungumza na miongoni mwa mashehe ambao wamejizolea umaarufu mkubwa juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha, Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadiri, miongoni mwa watu ambao imefika tu wenyewe anajibatiza kwamba yeye ni mume wa wachawi wote, yeye ndio mume wao. Miongoni mwa watu ambao kama utakuwa na shida yoyote ya tiba ya asili, ukiwa unahitaji madua, kwa hakika yeye ndio mtu sahihi. Anapopatikana ni maeneo ya Kongowe, unaweza ukafika, lakini kubwa zaidi mwenyewe atakwenda kusema vile ambavyo huduma yake anaitoa na vile ambavyo unaweza kumpata ukiwa unahitaji huduma zake. Kubwa zaidi lililofanya tuweze kufika kwake ni kuhusiana na tukio ama kitendo ambacho kimechukua taswira kubwa kunako mitandao ya kijamii, akihusishwa Ustaz Mazinge. Yeye kama ni mzazi wake, tufahamu hivyo kwamba Ustaz Mazinge na Sheikh Sharifu ni mtu na mwanawe, yeye kama ni babake. Tukasema kwa nini tuweze tuliacha hili lipite, wacha tumtafute Sheikh Sharifu Firdausi aweze kutuambia kile ambacho kimeonekana jana. Mwijaku na Stan Bakora waliweza kumwalika Ustaz Mazinge kwenye tukio ambalo wao waliita kama kuweza kumpatanisha Kajala na Harmonize kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa. Ustaz Mazinge kilichompeleka pale ni kuweza kusoma dua ama kuwasomea dua, kitu ambacho kilizua mtafaruku mkubwa. Wengi walilalamika kwa nini Ustaz aonekane pale. Jambo limepangwa, vijana wameyapanga mambo waweze kupigana, Sheikh Mazinge pale amefuata nini? Nikasema nimtafute Sheikh Sharifu tuweze kuzungumza naye. Sheikh Sharifu, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana Sheikh Sharifu, kubwa zaidi lilofanya tuweze kukutafuta ni kuhusiana na tukio ambalo kwa siku ya jana kama limezua mtafaruku kwenye mitandao. Amehusishwa mzee wako, baba yako, mwalimu wako, miongoni mwa watu ambao kwa hakika kuna mengi na wewe unajifunza kutokana na wao, Ustaz Mazinge. Ustaz Mazinge alikuwa amealikwa kwenye tukio ambalo lilikuwa limeandaliwa kati ya Mwijaku na Stone Bakora. Lengo kubwa ni kuweza kusoma dua, alikwenda kama msomaji wa dua kumsomea Harmonize pamoja na Kajala. Walikuwa wapenzi, ila kwa sasa warudiane na ikibidi wakwende kwenye ndoa. Mtafaruku umekuwa mtandaoni, kwa nini Ustaz Mazinge awepo pale? Nataka nifahamu kwa wewe kama mtoto. Kwanza umeona kile ambacho kimetokea jana na kauli yako ni ipi kwenye lile?
Taban, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa mara nyingine tena baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzihitaji sala na salam zimwendee sana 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 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza matumaini yangu nyote ni bukhairi wa afya wazima. Wale wagonjwa waliotatazika na maradhi Mwenyezi Mungu akawaponye, na ili ni jukumu langu kwamba napoipata fursa ya kuweza kusema hivi lazima niwaombe dua watu wote, sababu ndio kazi yangu na ndio kazi niliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Swali zuri, nami nilipata kusikia sikia, nimeona simu nyingi sana nikiambiwa, bwana mzee wako imekwaje? Mzee wangu nani? Mazinge imekwaje? Lakini pia licha ya huyo, nami nikajaribu kuingia mtandaoni, nikatizama kitu gani kinaendelea. Ujue kabla hujasema angalia kitakachotoka faida ya yale unayoyasema na hasara yale unayoyasema. Hata safari ndivyo, safari angalia faida yake na angalia hasara yake, na ndivyo ilivyokuwa lecture ya Uislamu. Swala unalolifanya faida yake ni ipi na hasara yake ni ipi? Mimi Sheikh Habibu Osman Mazinge, ifahamike kwamba ni mpaka watu husema baba yangu. Mimi yule ni mlezi wangu, si baba yangu wa kunizaa. Ni mlezi wangu, ni baba yangu, ni mwalimu wangu. Tumekaa sana sana sana, mambo mengi amenielekeza Sheikh Habibu Osman Mazinge. Kwanza niwaulize watu swali, kuomba dua ni vibaya? Jibu sio vibaya. Sheikh Mazinge ameenda pale kwa ajili ya kuomba dua. Ukimwombea mtu kheri kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza na wewe. Elewa hiyo. Ukitaka dua yako, maombi yako yaweze kujibiwa, basi anza kuwaombea watu. Ukianza kumwombea mtu jambo zuri, basi Allah subhanahu wa subhanahu anaanza yuanza na wewe. Ndivyo alivyokuwa Allah. Nazungumza kwa Kiswahili fasaha ili kila mmoja anayetizama video hii aweze kuelewa, sababu kuna watu wamekaa kisharishari. Una mtu anapokuwa amekaa kisharishari, tunasema huyu anakuwa ni hasid.
Na hasidi anakuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani anatizama wapi ukosee, aangalii mazuri. Ina maana nyie mnaosema safari ya Mazinge kwenda katika event hii ya kuomba dua, hivi maneno yale mawaidha aliyoyatoa pale kwamba watu waache zinaa. Sasa Mazinge pale amesema watu waache zinaa. Zinaa ni haram, na Qur'ani Allah subhanahu tuambia wala taqrabu zina, na wala tusikurubie zina. Allah jalla fi'ala ndiye aliyokataza zina. Unapoisema zina na unapoiendea zina, bimaana wewe unatafuta ugomvi wewe baina yako wewe na Allah. Lakini zina inaondosha baraka, azina inaleta ufakhir, yani zina inaleta umaskini, zina inaondosha nur. Kwa hiyo Allah akakataza zina, akaruhusu ndoa. Kwa hiyo na Allah ndivyo alivyo. Allah akikukataza jambo basi hukuelekeza jambo, na Allah hamkatazi mtu jambo isipokuwa lina hasara yake. Lakini Allah akiamrisha jambo lifanze, basi jambo hilo linakuwa na faida. Kama swala ikiswaliwa inamtoa mtu katika mabala, ina salata tanha ala alfakhshai wal munkar. Swala ikiswaliwa, lecture ya swala, faida na matunda ya swala. Swala ikiswaliwa inakutoa, huwezi ukaswali swala tano ukawa mshirikina, huwezi ukaswali swala tano ukawa na roho mbaya, huwezi ukaswali swala tano ukawa kibaka, huwezi kuswali swala tano ukawa mwizi, huwezi kuswali swala tano ukawa unawafitinisha watu, ukawa unawagombanisha watu, ukawa wewe kazi yako tu ni kuwasema watu. Na hivi ndivyo alivyokuwa hasidi. Hasidi akikuchukia yeye ukusemea mambo, hukunenea mambo hata kama hauna. Yaani mtu anasema shehe fulani, mimi nilikuwa ninakuheshimu, ila kwa swala hili mimi kuanzia leo sikuheshimu. Haya sasa ivunje heshima yako, tuangalie kama mimi nitapungua.
Ndio watu wanasema Mazinge sawa mheshimu kwa yale aliyofanya.
Nilikuwa nakuheshimu, ila kwa hili shehe nitakuwa na kudhala. Haya usiniheshimu, tuangalie kama mimi nitapungua jambo. Kwa hiyo mimi nawasema na kusudia kusema kwamba au na majibu yangu na kwa pale ambapo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuweza kusema, tusiwe na desturi ya kudhihaki dhihaki, yani kukatakata mambo, na tusiwe na desturi ya kuto appreciate mambo mazuri. Yapo mazuri, mbona mazuri aliyoyafanya aliyoyasema pale Mazinge amyasemi? Sa Mazinge kwanza mimi nampongeza baba yangu, na hivi nasema hata sijamwambia kwamba mimi ninasema, nampongeza. Kitendo kwanza cha kwenda pale, hii ni fursa nzuri sana. Hata hivi hapa inshallah baadaye nitampigia Mwijaku. Mwijaku ni rafiki yangu, ni best wangu, nitampigia kumpa hongera. Wamefanya tukio moja zuri na kubwa sana. Ikiwa wamefanya kwa ajili ya Allah, basi Allah awalipe. Ndivyo alivyokuwa sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Allah subhana wa ta'ala, ikiwa utafanya jambo zuri Allah atakulipa, na ukiwa utafanya jambo baya Allah yuwakulipa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Allah humlipa mtu kutokana na nia yake. Innama a'mal binniyati. Allah humlipa mtu kutokana na nia yake. Ikiwa nia yao sikusudii na wala sitaki kuamini kwamba tukio lile la dua ile la place ile la event ile, na wewe unaweza kusema Sharifu wasema hili linakuhusu, mimi linanihusu, kwa sababu mimi ni mlinganiaji dai, maana yake mlinganiaji. Kwa hiyo hili pia linanihusu kusema. Kwa hiyo ikiwa walifanya yale kwa ajili ya Allah, basi Allah atawalipa na Allah wajaze majazo yaliyokuwa mema, kwa sababu kuna watu hawaendi misikitini, wapo wengi sana. Kuna watu hawapati fursa ya kutizama DVD hizi za Kiislamu au kutizama online za mawaidha za Kiislamu, sababu kuna media za dini ambazo media hizo zinaposti mambo ya dini tu, haziposti masuala ya mengine mengine, yanaposti masuala ya dini tu. Mtu ana time ya kuiangalia, lakini katika ile event kulikuwa kuko na media nyingi sana, wallahi alhamdulillah. Kwa hiyo mimi na ninavyohisi na ninavyopata faraja kusema zile media zilizokuwepo pale imekuwa ni fursa hata ya wale ambao hawasikizi mawaidha kuweza kuyasikiliza maneno ya Ustazi Habibu Osman Mazinge, mwamba bingwa wa hoja na mijadala na historia za dini mbalimbali, Profesa Habibu Osman Mazinge kasema uzuri kabisa, nimesikiliza, hakuna pahala alipokosea. Amewambia kwamba watu zinaa, na zinaa ikiwepo Allah anaondosha baraka.
Ndio maana leo unatizama baraka, unatizama jua mtihani, mvua mtihani, majoto haya namna unavyotizama, baraka zinaondoka. Sawa sawa, mtu uwe wewe ni wakulaani, usione mazuri yanayofanywa na serikali. Ukilaani Mungu akashusha laana, laana zikamfikia rais, tutalaanika sote. Ukawalaani viongozi, au na desturi ya kuappreciate bwana kiongozi fulani anayetawala bwana, Mungu atatelemsha laana, mbingu zikiwa wazi, malaika wakiitikia amin, laana itatelemka, tutatafutana hapa. Leo tizama jua hili tunatafutana sasa hivi, maji tizama joto namna lilivyokuwa, wanyama wanakufa na kiu. Kwa hiyo Sheikh Habib Osman Mazinge alilolifanya, mimi kwangu mimi sioni kwamba amekosea, na hii place iandaliwe tena, ikiandaliwa na mimi ni aliko.
Sawa, nilijaribu kupitia baadhi ya komenti kwa kumlenga moja kwa moja Ustaz Mazinge. Watu wanasema kilichofanyika pale ni mchezo ambao ulikuwa umetengenezwa kwamba Mwijaku na Stan Bakolo wameandaa, baadaye kina Juma Lokole wamekuja, watu wameanza kupigana kama ni wametafuta kiki fulani vya mtandaoni. Kwa hiyo Ustaz Mazinge amekuwa ni shehe wa kuchukua 1000 2000 wa kuungana na watu hawa ambao ni wajanja wa mjini kwa ajili ya kutekeleza mambo yao wapate kwenda. Ustaz kama watu wamemshusha thamani hivi, ni mtu wa kuchukua vihela vidogo vidogo.
Subhanallah, le ninachokusudia kusema, naomba nirejee maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema matendo yote yanaambatana na nia. Nasema Kiswahili na Kiarabu pia nasema inama amal binniyat, matendo yote yanaambatana na nia, na Mungu huwalipa watu kutokana na nia zao. Ikiwa ile nia yao walifanya kwa ajili ya kutafuta trending, kutafuta kick, kutafuta show up, kutafuta kuonekana, basi wataonekana. Lakini ikiwa sitaki kuamini hivyo, ikiwa walifanya ni kwa ajili ya kutafuta mujtamaa, kutafuta miamala, watu waamiliane vizuri, watu washikamane, watu wasifanye zinaa, ikawa sasa watu wanawasema vibaya watu, wanatafuta kuwaunganisha watu. Wewe unaumia watu kuunganishwa, wewe ufurahii eke na mfano Harmonize anamsilimisha Kajala, anasilimu, anaukubali Uislamu. Wewe ndugu yangu Muislamu utasikia raha gani? Swali hilo, utasikia raha gani? Raha iliyokuwa kubwa kwamba katoka one place to another place, kaja hawa wameacha zinaa, wameacha mapenzi ya kuchezeana, wameingia katika ndoa. Wewe uone raha katika hilo. Sasa Sheikh Mazinge unaposema kwamba wale wakina Mwijaku wametengeneza jambo, mimi sitaki kuamini ikiwa wamefanya wao na Mungu wao, lakini ikiwa wamefanya kwa ajili ya Allah, Allah awalipe na Allah kweli atawalipa, sababu Allah hana desturi ya kuwadhulumu watu. Allah unapofanya mema basi Allah hukulipa, lakini hata ukikosea Allah jalla fiula anakusamehe, sababu desturi yake Allah na sifa yake Allah na sifa yake, moja ya sifa yake ni Al-Ghafur, ni msamehevu Allah jalla fiula. Na Mwenyezi Mungu, watu wote waliokuwa na makosa, tuliokuwa na makosa, Allah kwa huruma yake akatusamehe, Allah kwa huruma yake akatuingize katika jannatu firdausi. Allah asufishe ila ameturidhia. Huyu ndivyo alivyokuwa Allah. Na siku zote nitaka nikwambie, watu wakiungana kukutaka kuchafua, kukunenea mabaya, waungane kukupiga mawe, waungane kukufitinisha, waungane kukufanyia vitimbwi. Hawezi kupandishwa mtu isipokuwa anayempandisha mtu ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na mtu hawezi kushuka ila mtu huyo anashushwa na Allah. Kazi aliyofanya profesa, kazi aliyofanya Sheikh Habib Osman Mazinge ni kazi kubwa sana. Mambo aliyofanya ni makubwa Sheikh Habib Osman Mazinge. Hivi wewe kweli unahisi, naomba nikuulize, hivi nyie mnahisi kwamba Sheikh Mazinge na umaarufu wake, kuachilia mbali umaarufu wake, elimu yake, lakini pia kazi kubwa aliyoifanya katika Uislamu, hivi kweli wadhani kwamba Sheikh Mazinge kazi kubwa aliyoifanya, umaarufu aliyokuwa nao, pesa aliyokuwa nayo, sikusudi kumsemea kwamba yuko na pesa, wewe unahisi kwamba Sheikh Mazinge ni wa kuraghaika na shilingi 1000 moja, 2000 mbili mnazozikusudia hizi? Acheni roho mbaya bwana. Hii nafasi hamjaipata nyinyi ya kuweza kwenda pale kusema, ndio maana mnaanza kuchonga chonga. Inawezekana watu wao wanaochonga chonga hawajapata fursa ya kusema pale, kwa hiyo wanaanza kuumia. Sasa nataka nikwambie, kama wewe unakusudia au wewe au nyie mwajua kwamba mkimsema vibaya Sheikh Mazinge ndio mmemchafua, ndio kwanza Mnazidi kumfanyaje? Kumpandisha. Ukimpiga chula cheke umemwongezea mwendo, na aliyopandishwa kapandishwa. Yani nataka nikwambie, aliyopandishwa kapandishwa, huwezi kumshusha kwa mdomo wako, kwa maneno yako hayo ya kejeli kejeli haya, hata ufanyeje. Sheikh Mazinge ameenda pale kuomba dua, dua yenyewe ameomba kheri. Mtu kama anaomba kheri, huyo ni mtu muhimu sana. Kaenda pale katoa dawa kwa vijana. Vijana watu waache zinaa na wahusieni, watu waache zinaa, watu warudi kwa Allah. Maisha haya, kuna maisha baada ya maisha haya. Life is too short, na kweli maisha haya ni mafupi sana.
Huku inawezekana Sheikh Mazinge ameenda pale kwa ajili ya Allah, hajapewa chochote.
Chochote na Ustaz Mazinge huo uwezo anao. Si Mazinge anao, sisi tumefanya mihadhara shehe. Tunafanya makongamano shehe. Wafanya kongamano upate hata shilingi 10. Kaenda pale kwa ajili ya Allah. Hajaenda pale kwa sababu ya shilingi 100 au 200. Kaenda pale ni kwa ajili ya Allah. Na hii si mara ya kwanza Sheikh Mazinge amekwenda sehemu ngapi? Amekwenda nchi ngapi anajitolea? Tumeweka mafuta sisi, mafuta katika magari, hatutafuti msaada sehemu yoyote. Tumeenda mikoa mingapi sisi kumtangaza Allah? Sheikh Mazinge amesilimisha watu wangapi? Mbona nyie haya hamyasemi? Sheikh Mazinge amefanya debate ngapi? Ambazo debate hizo tuwatoa pesa mfukoni, sisi tunaandaa debate. Mashehe tunaandaa debate, wahadhiri wanaandaa debate. Haya nyie hamyaoni? Hoka kosea. Haya wewe tuonyeshe ulipopatia.
Watu wanaweza kahisi labda unamtetea kwa sababu ni mzee wako, mwalimu wako.
Simtetei, simtetei. Na sisi mashehe hatuna desturi ya kushuti hapo mambo yetu. Kwa sababu hasadi zipo, vijicho vipo. Kwa hiyo wewe unataka Mazinge pesa zake aje akuonyeshe kwamba yeye ana shilingi ngapi? Usiwe hivyo. Msiwe hivyo kabisa. Sisi hatuna ile kushuta hapo kwamba nina gari la kifahari, nina kadha na kadha. Hapana, kuna hasad. Mazinge hawezi kulaghaika na pesa. Yaani hawezi kulaghaika na pesa hata shilingi 10. Yaani miaka yote hii aliyofanya kazi ya dawa ya ulinganizi, ya ulinganiaji, kweli Mazinge ndo kaja kupatia hivi sasa?
Ndio kina Mwijaku.
Kweli. Sawa sawa, kama mimi nikwambie, siku moja vijana wangu wakanionyesha comment kwamba kuna mtu mmoja anasema kwamba wanaokuja kuombewa kwako wewe hawajielewi.
Hawana akili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kweli hapo wanakuja mawaziri, hapo wanakuja viongozi, hapo wanakuja subhanallah, wanakuja madaktari, hapo wanakuja ni viongozi ni wakubwa, wanakuja watu na heshima zao. Kweli hawa hawajielewi jamani. Acha roho mbaya bwana wewe. Acha wewe. Kwa hiyo Sheikh Mazinge safari alipoenda hivi, aende tena na aende tena, na nitamwambia Mwijaku akitaka kuandaa haji, mimi pia tuta organize. Tulifanya jambo ilikuwa kubwa zaidi, ile jambo lilikuwa dogo, tutafute ukumbi ili jambo lirudiwe. Na mimi nitakuwepo. Sasa amekuwepo Mazinge, nitakuwepo mimi bingwa wa dua. Narejea ili swala kama nani Mwijaku amelifanya ni kwa ajili ya Mungu, basi nimuombe, nikuombe my brother Mwijaku, rafiki yangu sana huyu, na yule nani anaitwa Stami nani, wote marafiki zangu na wote ni maswaiba wangu. Kama wamefanya jambo hili kwa ajili ya Mungu, naomba irudiwe. Mimi nilikuwa sipo, nimetoka Kenya, lakini pia tulikuwa tuna maulidi ya wilaya huku Mkuranga, lakini pia hapa kuna shughuli event moja nilikuwa kuwa ni mgeni rasmi. Lau ningelikuwepo siku hiyo nikajua kwamba na mimi ningelienda. Kwa hiyo niwaombe hili swala lirudiwe tena. Tena pale nitakuja mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ndio nitakayeongoza dua, na mimi dua zangu nikiomba zirudi nyuma.
Kwa maana kwamba dua zako zinakwenda mbele, ndoa ya Harmonize, ndoa ya Harmonize na Kajala.
Moja kwa moja inakuwa tunaomba kheri bwana shekhe, tuomba kheri bwana sie, kwa kama tunaomba swala la kheri basi Allah jalla fi'ala atatulipa. Kuna nini? Kuna atuombi mabaya sisi, tuomba Allah mazuri basi Allah atatulipa. Kwa hiyo insha Allah ili swala liandaliwe tena, nitampigia Mwijaku wajiorganize, waandae, na mimi nitakuwepo na mashehe wengi tutakuwepo. Tena Sheikh Mazinge siku hiyo apewe muda mwingi sasa, tupewe muda wa kuweza kuichambua jalimatu zina, kuichambua zina, uovu wa zina, laana zinazopatikana watu wakiendekeza zina. Tuchambue, tuwaelezee. Zina inaendesha baraka, zina inaleta ufakhiri, zina inamfanya mtu katika mambo yake kudrop, nuru ina drop, ibada hazikubaliwi. Kwa hiyo utazini mpaka lini wewe? Utafanya mabaya mpaka lini?
Utafanya maasi mpaka lini? Ifikie pahala sasa iwe too much.
Sheikh Sharifu, natamani nifahamu utajisikiaje siku moja ndio hiyo siku imetimia, umesoma dua, hatimaye Harmonize anamsilimisha Kajala, amekuwa Muislamu, anafunga ndoa.
Tunasema kwamba kwa sababu ni swala la kheri, wallahi nitafarijika sana, na si huyo tu, wale ambao wako na uwezo wa kuoa basi waoe. Watu ambao wako na uwezo wa kuoa, dini ya Uislamu kwanza haijaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu. Ya, ndo raha ya Uislamu. Uislamu haujaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu kwamba lazima lazima lazima. Yaani kwamba lazima uoe, lazima uoe. Wewe umeoa. Unazungumzia ndoa Sharifu si lazima kuoa. Sio lazima kuoa. Dini ya Uislamu haijaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu. Allah subhana wa ta'ala, dini yetu ya Uislamu ni nyepesi brother. Dini yetu ya Uislamu sio dini ya ugomvi. Kuna kufugwa na kulelewa. Sisi tumelelewa Uislamu, vijana wa Kiislamu, sie mimi binafsi nimelelewa, sio wasema ovyo. Sisi tumelelewa katika misingi ya Kiislamu, tumezaliwa katika dini ya Kiislamu, katika misuli ya Kiislamu. Kwa hiyo swala hili kama linatokea, wallahi ni swala zuri sana. Tena nitapata furaha sana na Harmonize atakuwa amenusurika na mengi sana. My brother, mafanikio yapo ukioa unanusurika na mambo mengi sana, sikwambie mtu. Ukioa umestirika na mambo mengi sana. Hata mie namuomba Mwenyezi Mungu time ifikie tu nioe. Muda ukifika basi hakuna kubwa linaloshindikana kwa Allah.
Kwako inashindikana nini? Mbona kama unaomba dua?
Hapana, time haijafika. Time haijafika mimi ya kuoa. Time ikifika nitaoa.